Mama si amepelekwa pale kwa mochari.
Timothy Mbaruka ana ghadhabu na uchungu kutokana na mauti ya mkewe katika hospitali ya kujifungua ya wanawake ya Pumwani. Kulingana naye, mkewe alifika hospitalini humo akiwa na uchungu wa uzazi Ijumaa wiki hii, ila hakuna aliyemshughulikia.
Nikatuma kwa scan. Wakati nikatuma kwa scan, hakuna majibu nilipatiwa. Mama akaambiwa aende kwa labor ward. Alipoenda kwa labor ward, tulikawia bado tukingojea report, hakuna report tulipata. Nikaa mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika, nikaulizia mama ako aje. Nikaambiwa mama ako tu kwa labor ward na ako na pain. Kwa hivyo ningojee. Nilikaa hapa mpaka saa 12. Saa 12 ilipofika nikaenda nyumbani.
Kwa mujibu wa Mbaruka, hakuwa na ufahamu wowote kuhusiana na hali ya mkewe. Aidha, hiyo jana ndipo alifahamishwa kuwa mkewe aliaga dunia akiwa mjamzito, taswira ambayo imemshinda kung'amua.
Nilipokuja asubuhi ndio akaniambia mama ameanga na mtoto. Nikawauliza imekuwaje mtoto ameanga na mama na nimeshinda all the way all the day hapa na hamkuniambia kitu. Nilipowauliza waniambia mtoto alikuwa 24 hours before. Nikawaambia si mungesave mama at least nipate mama. Kaniambia mama alikuwa kwa sababu ya bleeding. Nikauliza bleeding na mtoto alikuwa amekufa. Si mungefanya operation mtoe mtoto msave mama.
Tulipokuwa tukizungumza na Mbaruka, mwanamke mmoja mwenye ghadhabu alielezea jinsi dadake alifika hospitalini humo na akajifungua mwenyewe bila usaidizi wa wauguzi. Kwa bahati mbaya, mwanawe aliaga dunia.
Amezaa peke yake, hata mtoi hakuna, hata wataki kutoa yeye, hakuna mtu anashughulika na mtu hapa.
Kulingana na baadhi ya waliohudumiwa katika kituo hiki, wanadai kuwa huenda wauguzi katika hospitali hii wanashiriki mgomo baridi, kwani hawahudumii wagonjwa ipasavyo na hivyo kusababisha msongamano wa kina mama.
Kitu cha kwanza kaniambia kwanza fomu imepotea. Nikauliza fomu itapotea haji kwa hospitali? Itapotea fomu. Nikaambiwa tafuta hiyo fomu haraka waipate. Nilipowaambia hivyo watafuta fomu wakapata. Walipopata ndio mama akaniambia amepata kitanda. Kwa kitanda alikaa hapo through the night. Hakuna kitu alifanyiwa. Nilimwacha katika labor ward akiwa na pain. Asubuhi kuingia ndio nimeambiwa mtoto ameenda na mama ameenda.
Diana Rose, K24, Wikendi.